Lakini majina yetu yamekuja na mimi Baraka Charles nikawemo, lakini baada ya hapo akaongeza jina lingine tukawa watu wanne. Kwa hiyo bila maombi yenu nafikiri hata hatua hii nisingefika, wala sio kwa uwezo wangu wala sio kwa akili yangu, isipokuwa naona ni safari ya Mungu mwenyewe anaiwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuwepo hapa mbele zenu watumishi, naombeni maombi kwenu. Safari inaendelea na Jumatatu tarehe 4 tutakuwa na kura za maoni, na inawezekana wamo humu wapendwa ambao wanapiga kura, basi wakiwemo humu, basi ni barua hata kwa watu wengine wako nje, basi waweze kulibeba, ili basi neema itakapofunguka itakuwa ni kwangu na kanisa pia. Baada ya kusema hayo, washukuru sana mliokuniombea. Mungu aendelee kunibariki. Asante sana.
Asante. Naomba tusimame. Mlete kamto hapa, mlete kamto hapa, sisi tufanye kazi aliyotutuma Bwana. Yesu apewe sifa. Amen. Tufanye kazi aliyotutuma Bwana. Najua naomba mkono wako wa kulia. Watumishi wa Bwana, sogeni hapa, sogeni hapa, tumzunguke huyu mtumishi wa Bwana. Wengine mnaweza mkashuka huko, kuhani anaweza kabaki hapa, ndio. Tuombe. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakuja kwako kwa ajili ya mtoto wako Baraka Jumanne. Unamjua vema tangu mwanzo mpaka sasa na siku zote za maisha yake unamjua Bwana. Wewe ni amani yetu, ni msaada wetu. Umemtumia, ametuhudumia humu kanisani. Tumeona vipawa vyake, tumeona moyo wake, tumeona wema wake, tumeona ukarimu wake, tumeona ushauri wake hata kwa kanisa, na hata mimi mwenyewe nimeona ushauri wake. E Bwana, nimefurahi kuwa pamoja naye katika huduma zote za utumishi mpaka inapokwenda kuagana nao, bado nimeona vipawa vyake na ushauri wake umekuwa msaada sana kwangu. Nasimama mbele zako, lakini tumeona vipawa vyake katika uongozi wa serikali akiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Neema yako ya mbinguni ile iliyomfunika katika uongozi ule, na neema yako ya mbinguni iliyomfunika wakati wote akiwa pamoja nami kwenye uongozi humu kanisani, ninasihi kwa jina lako kwamba ipate kuendelea kuwa juu ya kichwa chake.